Naitwa Prophet Nicholas Suguye kutoka Kivule Matembele ya Pili, na nimefika Dar es Salaam, amini Morogoro hapa kutoka Dar es Salaam. Ukatili wa watoto na kwa jamii yetu ni jambo la kukemewa hasa. Sisi tuna serikali na viongozi wa kidini na jamii nzima. Tunakoelekea sio kuzuri. Huwezi kupata fedha kwa kuua mtu. Huwezi kupata cheo cha kisiasa au cha katika jamii kwa kumua mtoto, kutoa viungo vyake vya uzazi au vyovyote vile. Haiwezekani. Huo ni ushetani uliokithiri. Kwa lazima jamii tupambane kukemea vitu hivi, na ndio maana leo niko hapa pia kuwaona hawa kama miongoni mwa watoto ambao wanahitaji upendo na kulindwa pia. Tuwalinde hawa, tuwatetee hawa, lakini pia tuwafichue wanaofanya vitu kama hivi hawafai, iwe kwa kuwataja au kwa kuwaombea. Tukiomba mbele za Mungu watajifichua tu, watakamatwa kirahisi. Wengine wanatumia nguvu za giza, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tunapokuwa na jamii kama imetuzunguka, tufahamu ya kwamba hawa ni sehemu katika jamii yetu, watu kama hawa yatima, lakini kwa kundi la wajane na wahitaji maalum tusiwaache. Chochote ambacho unacho wakumbuke, wapatie nguo moja, sukari kilo moja, mchele kilo moja, chumvi, wafanye na wenyewe wajisikie furaha hapa duniani. Wasijisikie wapweke, wanyonge kisa hawana baba hawana mama. Unaweza kufanyika kuwa baba yao, unaweza kuwa mama yao, unaweza kuwa shangazi yao, mjomba wao, na wao wakajisikia ni katikati ya watu katika jamii inayowazunguka.
Leta kaka yetu kuja kutusupport kwa ajili hili jambo analifanyia nafsi yake, kwa sababu yatima kama yatima hajapigwa nembo ni wa mtu fulani. Kila mwanadamu ana wajibu wa kulea yatima na kila mtu anaandaa maisha yake, sababu kuna maisha baada ya kufa. Kwa kweli mimi nimpongeze sana kaka yetu, Mungu amlipe na ambariki, amfanyie wepesi kila jambo katika maisha yake ya dunia na maisha yake baada ya kufa. Na nyinyi wote timu yake, Mungu awabariki sana. Natoa shukurani kwa wote kwa kuja kutusapoti katika hili jukumu la kulea watoto.